Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, ambaye ameweza kunipa kibali tena nione siku ya leo na ifikie na saa hii ningali hai. Amekuwezesha na wewe mtoto wa Mungu kutoka katika mataifa tofauti ya ulimwenguni huu. Amekuonesha siku ya leo na akakufikisha saa hii ungali hai. Basi nataka ujue na uelewe, kila mara ninakukumbusha, sio kwa ujanja wangu mimi au sio kwa ujanja wako. Hakuna chochote ningeweza kutumia, sio elimu, sio akili, sio siasa au sio fedha ningeweza kuitumia ili niweze kuiona siku ya leo. Kuna wengi walikuwa na mafedha ya kuzidi, kuna wengi walikuwa matajiri, kuna wengine tunawafahamu wasingekosa fedha ya kutumia kuweza kujitibisha, ya kupata matibabu mazuri, lakini leo wamekuwa marehemu. Ni kwa nini? Sio kwamba ilikuwa ametenda dhambi, sio kwamba ametenda uovu utuzidi, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni kitu gani tuione siku ya leo? Ni kwa mapenzi, ni kwa neema na fadhili zake. Kwa hiyo twende mbele zake tumshukuru, tuseme asante na tumuombe wakati ambao tunabakiza kuishi hapa ugeneni, tutende mema yale amupendezayo. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu wa kuendelea huduma hii, ili Mungu awe pamoja nasi, Roho Mtakatifu awe kiongozi. Roho Mungu aje akaweza kuniwezesha na kunitia nguvu kwa ajili ya neno lake.
Peke yangu sitaweza, nahitaji mwongozo wako.
Ni kweli peke yangu sitaweza. E Mungu, nahitaji uongozo wako, uongozo wa Roho Mtakatifu. Basi e Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa kuiona siku ya leo. Asante kwa kunipa kibali tena. Tumeelewa mimi na msikilizaji wangu, kama sio ujanja tungeweza utumia. Hakuna jambo lolote tungeweza utumia tuione siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Lakini tumeelewa ni kwa mapenzi, ni kwa fadhili zako, ni kwa mapenzi yako. Basi utukufu na heshima ina wewe. Wewe Mungu natukuka, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakutukuza. Tumeona wengine tukiwasindikiza au tumepata taarifa kutoka wengine ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu, au tumejionea na macho yetu, lakini tumeelewa kwamba sio kwamba alikuwa ametenda maovu, sio kwamba alikuwa ni waovu wametenda dhambi tuzidi, lakini ni kulingana na mapenzi yako, kama ulivyosema kila mara, tukuwe tayari, tukae tumejiandaa. Basi ndio maana ninanyenyekea mimi pamoja na msikilizaji wangu chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninasema nipeleleze, peleleza moyo wangu, peleleza, inawezekana nimeukosea katika maneno, katika msemo, au kukutajibika kama vile ungetaka niajibike, au kuibia muda. Naomba Bwana Yesu nifitanyangu nikanyange, unichunguze, usiachilie. Naomba unichunguze ili ufue moyo wangu kama mfuaji anavyofua. Ukinifua nami nitakuwa safi, ukiniponda nami nitakuwa safi. Yesu, ninakuja chini ya bomba lako ya utakaso, chini ya bomba yako ambayo haikauke, chini ya kisima ninasogelea kisima ambacho kikauke. Uangalie moyo wangu, uweze uangalie katika Mahali ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora. Bwana ukanirehemu. Angalia, tunatazama, ninatazama machafu, ninakanyaga na kanyaga, ulimwenguni umechafuka. Nitakase, nisafishe, na ukazidi kunilinda kama ulivyomlinda mtumishi wako Loti katika mji wa Sodoma na Gomora. Ninakuomba moja tu, na ndilo nitazidi kuomba Father. Ninakusihi usiruhusu dhambi zipate makao ndani ya moyo wangu, lakini uzidi kunilinda na kuniongoza katika njia zako. Basi ninakusihi, ninamleta mtoto wako msikilizaji wangu tena, anaojinyenyekesha akiomba msamaha, akisikitika kwa maovu, akiomba toba na msamaha. Bwana usimwachilie kamwe, umuoshe na umutakase, umusafishe na murehemu, ili aweze kupata kibali mbele ya uso wako, ili maombi yake asiweze kuwa kelele. Ninajua damu yake inatosha Bwana. Asante Bwana Yesu kwa wale wote utakapoweza kuosha na kuwatakasa, utakapoweza kuwaweka huru, watakapoomba pamoja nami na kuwafungua mioyo yao, ili na maombi yao waweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante e Mungu wetu mwaminifu, Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sio kwa ajili yangu, lakini ili wewe uhimidiwe. Basi achilia roho wa maarifa ndani yangu, roho ya hekima, ili aweze kuwa kiongozi. Chukua nafasi ndani yangu, ili mimi nisionekane, lakini wewe Mungu kaonekane. Basi Roho Mtakatifu akawe kiongozi mkuu, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza ukanifunike, achilia Roho Mtakatifu akashuke kama njiwa katika muda na saa hii. Asante mwakuta kuwa pamoja nami, fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo iweze kumjenga, iweze kumwamsha tena, ili aweze kuwa macho na aweze kujua kama Mungu wetu upendo wako uliotupenda, ili aweze kuelewa na aweze kurudisha shukurani, na aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Basi ndipo nami nitakapomaliza huduma yangu, nitakapokuja kwa nitasema nimefanya huduma vema. Basi e Mungu, ninakusihi katika jina la mwanako Yesu Kristo, nami ninafunga mamlaka yote ya kuzimu na ibilisi akasikie muda na saa hii hana ramasikoromokota ramakata rikatakata toto trikata. Ninavunja na kuteketeza, ninafunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante e Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Basi mtoto wa Mungu, ninasema shalome tena. Kama nilivyokwisha sema, ninaanza kwanza na tangazo. Kama muda huu ambapo niko naelekea katika taifa ya Tanzania, ambao ni muda mchache tu ambao umebakia, au ni siku chache katika nianze safari. Basi nataka niseme kwamba kuanzia siku ya kesho sina wakati tena au nafasi ya kuweza kutuma ujumbe kwa njia hii. Lakini kwa wale atakapohitaji ujumbe ni lazima kupitia watakapokuwa na mahitaji taendelea kuyapokea kupitia namba hii, namba ambayo ni ile ile ambayo haibadilike, nilishaisema, ya namba kujumlisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Hapo tutaendelea kuwa na mawasiliano au kupitia namba ya mtumishi wa Mungu. Utakapomtafuta ukimpata utakuwa umenipata tena. Jesca Joseph, namba yake kujumlisha 250 50 55 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Mahitaji yako, endelea kutuma mahitaji yako.
Mahali popote nilipo, naenda kwenye huduma, ninaenda kwenye maombi, na usiku na mchana usiogope utuma mahitaji yako. Na ikitakiwa kama unahitaji mazungumzo, maongezi, na yenyewe tuma message. Tuma kwanza message nione kama inatakiwa ili tuweze kuzungumza. Basi kuanzia siku ya Alhamisi ni kwa uwezo au kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitakuwa nimesafiri. Basi mtumishi wa Mungu Jesca, kwa wale weko kwenye magrupu atazidi kutuma ujumbe, watazidi kupokea ujumbe kama kawaida. Basi mtoto wa Mungu, na tena ninachukua nafasi ya kusema kwamba na uzidi kuniombea ili niseme au ninene kama vile Mwenyezi Mungu anakusudia niweze kunena. Na ndio maana siku kwa siku ninaomba, maombi yako ni muhimu zaidi. Uzidi kuniombea na mimi nazidi kukuombea. Ninawashukuru sana wale wanaojitoa, wanaozidi kusema kwamba tunakuombea mtumishi. Mwenyezi Mungu awabariki. Nami ninawaombea, mjue kwamba usiku na mchana ninawaombea. Mungu azidi kuwatia nguvu, awape afya. Yule yote naochukua na wakati, ikiwa hata na dakika 5, au wale wanaojiachilia kula na kunywa siku kadhalika, wakiwa wananiombea, nataka nikujulishe kwamba nami nakuombea, ninakuombea usiku na mchana, na Mungu tena nina imani naye, nina imani kama tazidi kukutia nguvu. Mungu akujalie afya, na cha muhimu ninaokuombea kwamba wewe unaojitoa nakupe kumaliza vema, ili siku moja upate kumuona mwana wa kondoo. Ndiyo ya muhimu kuliko mambo yote ya hapa duniani. Ubarikiwe sana wewe unaozidi kuniombea, nami nitazidi tena kukuombea. Na wale tena wanaozidi kuniunga mkono, wanaonisaidia, wanaoniunga mkono kwa kidogo, Mungu azidi kuwajalia neema. Mungu azidi kukubariki. Mungu abariki kazi yako. Mungu abariki mguu wako unapotoka na unapokwenda, na Mungu abariki tena uzao wa tumbo lako mahali popote ulipo, kwa utukufu na heshima vyake Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina. Basi ujumbe wa leo, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alisema kwamba twendeni katika upendo, kwa kuwa Mungu wetu ni upendo. Na akaendelea kusema kwamba upendo wa Mungu hatuwezi kuulinganisha na kitu chochote, na ni ukweli. Hakuna tunachoweza kulinganisha na upendo wa Kristo ambaye alijitoa, alijiacha mwenyewe. Nani anaweza kujiacha hata kwa ajili ya mtoto wake? Hakuna. Atoe uhai wake ili mtoto wake aishi? Hakuna. Atasema kwa mdomo, lakini wakati unaosema wacha tu umefika ili mtoto huyu anahitaji kichwa chako, atakataa. Tumusifu Yesu Kristo. Basi na mimi katika neno la leo, ujumbe wa leo hauende mbali na ujumbe wa mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Unatoa katika ujumbe wa leo katika kitabu cha Wagalatia, barua ya Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza. Nitasoma mstari huyu wa 4 hadi wa 5. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kristo alijitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu kufuatana na mapenzi ya Mungu wetu na Baba, ili apate kutuokoa katika ulimwengu huu mubaya wa sasa. Kwake yeye uwe utukufu milele na milele. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika muda na saa hii. Tunasikia kwamba Kristu alijitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu. Kila mara ninasema Kristu, na ndio upendo mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyosema. Kristu ndiyo sadaka ya kuondoa dhambi zetu. Maana yake tunaposikia kama alitukomboa, anasema kwamba mwenyewe kwa ajili alijitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu Kufuatana na mapenzi ya Mungu wetu Baba. Maana yake kwa kuwa Mungu ye mwenyewe upendo wake aliyotupenda akamwachia mwanake wa pekee, kama ilivyo katika Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16. Upendo Mungu aliyopenda ulimwengu akamwacha mwanake wa pekee ili anaomwamini asikufe, lakini apate uhai wa milele. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, nataka nikwambie upendo huyu wa Mungu. Huyu ni upendo ambao unazidi upendo wote. Kama mtumishi wa Mungu Jessica alivyosema, uweza kuulinganisha na kitu chochote. Hakuna chochote utakapoweza kuilinganisha. Sio ule upendo ambao mtu anakujalia, anakupa, anakujalia chakula au fedha. Viko tofauti sana, na ndio maana tuweze kulinganisha na kitu chochote upendo wa Kristo, yeye ambaye ametoa uhai wake, amejiachilia mwenyewe ili mimi nipate uhai ndani yake kupitia damu yake ambaye ameimwaga msalabani. Haleluya, haleluya! Yaani ninaposikia upendo wa Yesu nasikia furaha kubwa, ninasikia furaha kubwa. Upendo wa Yesu ambaye ameifungua njia, ambaye ndiye ameitufungulia njia ya uhai. Leo ningekuwa nani kama Kristo asingejitoa mwenyewe? Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Alijitoa mwenyewe ili apate kutuokoa katika ulimwenguni huu mubaya wa sasa. Haleluya! Hili ni neno ambaye ni neno linaloleta nguvu. Hili neno kusema alijitoa mwenyewe apate kutukomboa katika ulimwenguni mubaya wa sasa. Tumusifu Yesu Kristo. Maana yake tunapita katika hali tunayoipitia, Yesu kazi ameimaliza. Kwa wale ambayo wamekubali, wamemkubali kumfuata na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi, tunapita katika changamoto au katika shida, katika magumu, lakini hiyo yote Yesu ameimaliza. Kwa sababu alijitoa aweze kutuokoa, aweze kutuokoa katika ulimwenguni mubaya wa sasa ambao tunauishi. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unakuwa na woga? Kwa nini ungali unaogopa wachawi? Kwa nini ungali na changamoto? Kwa nini ungali unanungunika kwa ajili ya matatizo na shida na magonjwa? Na tunaamini, kwa nini ungali unateseka? Wewe ambaye umemwamini Kristo, wewe ambaye umekubali, umeupokea wokovu, umekubali kupokea wokovu, na wokovu wetu ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amekuja kutukomboa, ambaye amekuja kujitoa. Haleluya! Mtoto wa Mungu, sijui unaelewa kwa nini unaogopa? Kristo amejitoa, kazi imemalizikia pale msalabani. Haya yanayokusumbua pale msalabani, tazama Kalvario. Kama ni magonjwa, kama ni shida, kama ni tabu, pale msalabani Yesu aliimaliza. Ametuambia neno, sio amesema waziwazi, ili apate kutuokoa katika ulimwenguni huu mubaya wa sasa. Na ndio maana nasema walio watoto wa Mungu wanaushinda ulimwenguni, wanaushinda ulimwenguni kwa kuwa wanapita mahali pale Kristo alipopita. Lazima tumusikilize yule ambaye ametufungulia njia, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Sijui wewe unajisikiaje? Mimi ninasikia furaha. Maana yake ninapopita, ninapita katika sehemu ambapo Kristo tayari ametayarisha, ameshinda. Kama nimemwamini na mimi ni mshindi. Kama nimekubali kufuatana naye, nimekubali kupita alipopita, nimekubali hata ninapita katika changamoto. Ni kweli kila mara ninakwambia, Yesu mwenyewe alisema changamoto sitaacha kukupitia au kunipitia, shida na matatizo, lakini kuna ushindi. Haleluya!
Ninakwambia ujue kuna ushindi, na ukiamini kama kuna ushindi, na ushindi utauona. Inawezekana unanisikiliza mahali popote ulipo, kasema mbona sijaona ushindi? Mbona ninaendelea kuwa na tabu? Mimi mbona naendelea kuwa mtasa? Mbona naendelea kuteswa na kusemwa? Mbona magonjwa yanazidi kunizidi, anazidi kuongezeka, hali inazidi kuwa mbaya? Mbona watoto wangu wanazidi kuwa warevi, wanazidi kuwa makahaba, wengine wanazidi kuwa wizi? Ni kwa nini? Utazidi kufanyaje? Lakini nataka nikwambie, kama we unaamini Yesu ameimaliza kazi ya magonjwa, imeimaliza msalabani. Kazi ya kubadilisha nia ameimaliza msalabani. Amepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na chini ya vilindini, chini ya dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Una imani mama? Una imani kama leo kansa na kutesa ndani ya jiwa lako, unateseka, lakini una imani kama ukiweka mkono Yesu ana uwezo wa kuitowesha imani yako. Mimi kila mara ninasema mimi ni chombo, lakini kulingana na imani yako na kile unachoamini na unachojisikia na ukiamini na inateketezwa. Kwa kuwa mimi nina imani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ina uwezo wa kuteketeza kila aina, ina uwezo wa kutoa katika matatizo na katika changamoto uko nayo. Haijalishi leo leo uko na shida katika ndoa yako, lakini unaamini ikiwa huyo mume ndio Kristo amemkupa, sio wewe mwenyewe umemchagua. Kuna wengine wanajitafutia njia nyepesi, hawamngojee Mungu, na itakuwa ni shida, itakuwa shida, itakuwa tabu. Lakini kama umemngojea, kama umepewa mume na Kristo, mulilie na umwambie, huyu ndio mume wangu ulionipa, au huyu ndio mke wangu ulionipa. Na ukisimama imara, ninakwambia kama maisha yatabadilika, mawasiliano yenu yatabadilika, upendo wenu utarudia, Mungu atarudisha kuwasha upendo na ibilisi ataangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Dhambi zimemalizika msalabani. Wewe baba, mama, binti, unaponisikia leo, inawezekana kama nilivyosema, utarudia kunitazama Mungu akipenda, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 21 mwezi wa 9. Lakini leo ninakwambia kwa wale mahali popote unaponisikia, inawezekana ungali katika hali ya ukahaba, ungali katika hali ya uzinzi, ungali unaondoa, umetoa mimba kadhalika, umeiba kadhalika, umesema uongo kadhalika, umenungunika, umesegenya, umeua. Wewe ni mchawi, ni mshirikina, wewe ni mkula rushwa, mwenye kiburi na majivuno, hasira imejaa, hasira ya uuaji. Lakini kama ukikubali siku ya leo, ukikubali kumwambia Yesu, ninahitaji unirehemu, Yesu iko tayari kuondolewa mzigo huyo. Kwa nini unataka kufa, mtoto wa Mungu? Kristo apendezwe, Mungu afurahie na ule anaokufa kifo. Maana yake kifo ni uovu, uovu ni mauti, uovu ni mauti, uovu ni mauti. Kila mara ninasema kuna watu wanatembea wakitembea katika ulimwenguni huu, ukiona anapendeza, ukiona anakuwa na kila kitu, lakini walishakuwa mauti. Nijiulize, mimi ni mauti? Ninatembea nikikuwa mauti? Nawe ujiulize, baba, mama, kijana, binti, unatembea ukikuwa mauti? Inawezekana kwa sababu ya fedha umemwacha Kristo, kwa sababu ya tamaa, kijana, unaona kimwili kingali kinakudanganya, unaendelea kusonga mbele, una uzinzi, haujui na wanawake ni wabinti wangapi umefanya na uzinzi, wewe baba, kijana, binti. Lakini leo ninakulalalikia habari njema, tengeneza maisha yako ngali hai. Anakuja wakati hautasema kwamba hujaambiwa. Inawezekana unapewa ujumbe, unarushiwa ujumbe, unakataa kuusikiliza.
Acha kuusikiliza, lakini wakati mwenye nyumba atakapokuja utasema ningejua, ningeusikiliza ujumbe, niliambiwa lakini siku nilikataa. Hii dunia inatufanya kama vipofu, tunakuwa kama tumefungwa macho, lakini leo nakuomba baba ukafunguke macho, wewe kijana ukafunguke, wewe binti ukafunguke, wewe mama ukafunguke, ukawa na mwangaza wa Mungu. Mungu anakuangazia, anasema uko wapi mtoto wangu? Mbona unaendelea kupotea katika ulevi, uvutaji wa bangi, unapotea, unapotelea katika wizi, unapotelea katika uongo, unapotelea katika kula rushwa, unapotelea, wewe ni mshirikina, unaendelea kuelekea ushirikina, lakini ujue unakaa, ukikaa kwenye mkaa, ukikaa kwenye kaburi. Leo ninakwambia Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Unahitaji ushauri, waone watumishi wa Mungu, sema popote kuna watumishi wa Mungu, au nitumie message na mimi. Unahitaji ushauri, haujui unapokweza unatoka namna gani, unatoka katika kifungo hicho. Watumishi wa Mungu watakusaidia, au na mimi ukinitumia message nitakusaidia. Usiendelee kijana usema nimejaribu imeshindikana. Wewe ukikubali Kristo akufanye kiumbe kipya, wewe kijana, mahali popote unapoishi, wewe unaishi mwili unasikia unawaka, unawaka, kuna pepo iko ndani yako ya kutenda uzinzi. Mahali papo unapoishi utakuwa umeishi kama mauti. Utaona mwili una mwili mzuri. Wewe binti unaitoka hapa, unaenda unasema, unaona ni unapendeza, unajipaka, unafanya kila kitu ili upendwe, lakini unaharibu nyumba ya Roho Mtakatifu. Hii nyumba nimevara ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Nyumba ya Roho Mtakatifu umeibadilisha, umeibadilisha kuwa nyumba ya uzinzi na usharati, ya ukahaba. Wewe kijana, baba, kijiji, binti, umeibadilisha kuwa nyumba ya kishirikina, ya ushirikina. Leo nanisikia, lakini ninakwambia hii habari njema. Badilika, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji, anasema uko wapi mtoto wangu? Nimejitoa kwa ajili ya wewe. Anakuonea, anasema nimepigiliwa msalabani, nimepigiliwa msalabani, amepigwa mijeredi, amechomwa mkuki, amejeruhiwa kwa ajili ya dhambi zangu na uovu wangu na uovu wako, ili uweze kupona. Leo waliompokea wanaishi kwa huru, moyo wao hakuna mzigo, wana amani moyoni, wana furaha. Amewajalia furaha, amewapa furaha ambaye ulimwenguni hauwezi kuitoa. Furaha itoka kwa Mungu, hakuna ulimwenguni hauwezi kuitoa. Na wewe baba unahitaji furaha hiyo, wewe binti unahitaji furaha hiyo. Umelemewa, unabaki unasema mbona sijapona, mbona sijajibiwa? Lakini haujui cha kutafuta. Futafuta kwanza Kristo, mfutafute Mungu, ondoa manunguniko na mengine utapewa zaidi, utapewa zaidi. Lakini ukimwamini na kumtafuta kwa moyo wako wote, inawezekana umemaliza, umeenda sehemu nyingi, umeenda kwa dakta, umeenda kwa watumishi wa Mungu, imeshindikana, umeenda kwa waganga wa kienyeji, unakosa kwa sasa. Unasema nifanyeje? Maana yake umekosa kujua unachokitafuta. Kila mara ninasema mtafute kwanza Kristo. Kubali kama Kristo amekubali uchukua dhambi na uovu wako. Kubali kama yeye anaweza, ndiyo sadaka tumepewa. Na ukipona moyo, ndoa yake itakuwa sawa, afya yake itakuwa sawa. Ukipona moyo, ukipona moyo, na watoto wako watakuwa sawa. Lakini manunguniko na mashaka ndiye yanazamisha, ndiye yanaondoa saa ya Mungu ambaye ameweka kusaidie isifike.
Ndio maana unaposikia wengine amewagusa, wengine amewagusa, wengine amewatendea makubwa, wengi walikuwa matasa, wamejifungua, wanaitwa wamepata mimba tena, wamekuwa wajazito, lakini na unabaki unanungunika. Ninasema Mungu, kuna wengi wanaoniambia niulizie Mungu kama nimemkosea nini, nimemwibia nini. Ni kama hujui unacholiomba. Kila mara ninasema mimi sio mganga wa kienyeji, mimi ni sauti, mimi ni sauti. Ninaolifanya ninamuomba, ninajua Mungu wetu ni mwaminifu, na wewe ukiamini unakutana na mkono wake, unaona saa yake ikitimia, unaguswa, anajibu. Ninajua tu mimi najua Mungu ni mwaminifu, ana uwezo. Hayo ambayo anakutesa sio makubwa kwake, lakini imani yako wewe baba, wewe kijana, chunguza. Usibaki unarukaruka, unaenda kwa waganga kienyeji, unaenda kwa mapasta niombee, unaenda kwa mapadi wa kubariki wakuombee. Hapana, tulia kwanza, mfutafute Yesu. Anasema mwanangu uko wapi? Anahitaji kufundisha. Omba utaratibu, omba. Naamini kwamba ya machache kusaidie, lakini Kristo alijitoa kazi ameimaliza msalabani. Hatuna hofu tena, tunapita katika njia ambayo ameishaipita, ambapo amepita ndipo tunapita. Yale magumu ameyamaliza, yale magumu ameyamalizia msalabani. Unaamini hilo? Unaamini hilo? Tumusifu Yesu Kristo. Basi ya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naomba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wenye nguvu na mamlaka, mwalimu wa ukweli, ukamjalie mtoto wako, msikilizaji wangu, umupe kuelewa naweze kutafakari na fundisha siku ya leo neno hili, imsaidie kufunguka, imsaidie kuacha ulimwengu na kumgeukia Mwenyezi Mungu. Asante Roho Mtakatifu kwa wewe kila wakati ni mwalimu na mwaminifu. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, na muda huyu ni wakati mzuri tena wa kwenda kuombea mahitaji yetu, wa kuinua mahitaji yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Msaada wetu utatoka sehemu nyingine, lakini msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Nimekwisha sema imani yako itakuponya. Kile unachokiamini na ndicho unaona. Mimi ni mpaza sauti, na kwa sasa nina imani, ninajua kwamba Yesu iko mahali hapa ili aweze kusaidia, aweze kutusaidia, asaidie yule yote ambaye amemsubiria, yule yote ambaye amemsubiria ili amtembelee. Wewe ni mmoja ambaye unamsubiria Kristo kwa moyo. Wewe ni mmoja unahitaji upokea, akuguse, aguse ziwa lako, aguse kichwa chako, aguse mwili wako ambao uko unateseka, aguse mwili wako, aguse tumbo lako, aingilie ndoa yako, aingilie ofisini ambapo kuna shida, kuna changamoto, aingilie uchumi wako. Wewe unateswa na kansa, wewe ambaye watoto wako leo ni wizi tu. Unao mzara wa kwanza ni mwizi, wa pili amekuwa mwizi, wa tatu amekuwa wa mwizi, lakini leo ukamwambia Mungu wa nne, watoto wangu naomba wabadilishe, na wa nne ninaomba awe mtoto wa kutumikia, azaliwe na hekima. Unakubali? Wewe ni mtasa, unahitaji Yesu akutembelee, unahitaji leo unakumwambia, najua wewe ndio muumbaji, wewe ndio muumbaji peke, wewe ndio unaoweza kunipa mtoto, hakuna mwingine, hakuna muumbaji. Sio mganga wa kienyeji atakupa mtoto, sio mimi nitakupa mtoto, sio mtumishi wa Mungu yoyote, lakini muumbaji ni Mungu. Mimi ninaolijua, au watumishi wanaojua wanajua kama Mungu ana utendaji, ana uwezo. Yale ambayo hayawezekana mbele ya binadamu, ameshindikana kwa wadakta, yeye ana uwezo wa kuyatenda kama wewe ukiamini kupokea.
Sisi ni vyombo tu. Na muda na saa hii, yule aliyo tayari atauona mkono wa Bwana. Shika tumbo lako, wewe ulio mtasa, wewe ambaye ulio na shida katika uzazi, wewe ambaye ulikuwa unapromosha mimba kila mara, mimba ya kwanza imepromoka, lakini leo mwambie Mungu, hii mimba ya pili, hii mimba ya pili, na ukamwambia shetani, hii siyo ya kwako, hii siyo ya kwako, iliyoporomoka imeporomoka, inawezekana ni ya tatu. Mwambie hii siyo kwako Ibilisi, hii ni kiumbe cha Mungu. Mwambie, unakubali kumwambia? Inawezekana ni ya nne. Wengi wanasema watatu wa nne wamepromoka, lakini huu watano unaomwambia huyu si wa kwako Ibilisi. Mwambie Mungu, simama mwenyewe. Nimeelewa kama wewe ndio muumbaji na ulinzi wangu, msaada wangu wa ukweli utatoka kwako, uliyeziumba mbingu na dunia. Tunaenda kuomba, usijiachilie mtoto wa Mungu. Na walio wajawazito tena, leta hoja mbele za Mwenyezi Mungu. Mwambie mtoto aliyo katika kiumbe cha kilio ndani yangu uliyoweka, ukiongoze na niweze kujifungua salama. Linda na uangamize mipango ya shetani aliyotega mbele zangu. Mwambie, mwelezee, mwelezee familia yako, mwelezee ndoa yako, mwelezee kila kitu, mwelezee na elimu yako, mwelezee utumishi wako, mwelezee huduma yako, akusaidie. Usinyamanze kimya. Ukinyamanza kimya, kama Petro angenyamanza kimya, angezama. Na tena kama ungali unasumbuliwa na mwili, tena unasumbuliwa na uzinzi na usherati, mwambie ninataka nipone, ninahitaji nipone roho, ninahitaji nipone, niachane na uongo, niachane na mimi ni mwenye hasira, hasira yangu ni mbaya, nataka ondoke. Mimi ni muongo, naomba Yesu unyunyuzie midomo yangu, takasa midomo yangu ili niachane na uongo. Mimi ni mwizi, ninahitaji kutoa katika vikundi vya wizi, nahitaji kufuta jina langu katika wizi, ubadilike na Mungu atakufanya kiumbe kipya. Haleluya. Tunaenda kuomba. Ninaiamini damu ya Yesu, ninaiamini damu ya mwana wa kondoo, ninaiamini damu ya mwana wa kondoo. Haleluya.
Sabuni zote.
Basi fungua mikono yako, mwambie tembea Yesu. Mwambie nitembelee Bwana Yesu. Nitembelee, nitembelee. Nitembelee Bwana Yesu. Mwambie, inua mkono wako kichwani. Inawezekana umemwekea mkono aliye mgonjwa, au umeshika mahali panapoumia, umeweka kifuani muda na saa ya utikisike. Mafua amefunga kwa ajili ya coronavirus, muda na saa ya upumue. Lakini tumwambie Yesu, shetani akatoweke, achilie mwili wako na afya yako, kansa atoweke, ukimwi kaweze utoweka. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninamleta mtoto wako msikilizaji wangu kutoka mataifa tofauti, ambaye amesikia ujumbe wa leo na umemgusa. Anahitaji utaka kuachana na usharati, anahitaji kuacha kumsaliti mume wake tena, amehitaji kuacha kumsaliti mke wake tena, amehitaji kuachana na ushirikina, anahitaji kuachana na wizi, anahitaji kuachana na uongo, anahitaji kuachana na kiburi na hasira na kukula rushwa, lakini anahitaji kuwa mwaminifu. Bwana, usinyamanze kimya, angamiza roho ambayo ilikuwa ndani yake, ile roho iliyosababisha ukaiangamize, ili shetani akatoweke, ili roho yake kaingie. Nami ninawasha moto, ninaomba Bwana Yesu katika muda na saa hii, na ukavunja na kuteketeza, ukaondoa ule moyo uliokuwa kama jiwe, uweze upanda moyo mpya, uondoe moyo wa usharati ndani ya kijana yule, ndani ya binti ya baba yule, mama huye, ukaondoe roho ya usharati, roho ya uzinzi katoweke. Ramasaka ripa tantoromo Kota rikata rikoto rikasakoromokota. Ninateketeza kwa jina la Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu juu ya mama huyo ambaye nalia, ambaye amesema nimechoka na uzinzi, nimechoka na urefi, nimechoka na uvuta banki. Baba huyo, kijana huyo, muda na saa hii anasema ninakwenda kusikiliza ushauri wa wazazi. Alikuwa amejitenga na wazazi, lakini kulingana na ujumbe huu amekubali ubadilika, amekubali usikiliza wazazi wake, amekubali kuwasikiliza ushauri. Muda na saa hii Bwana Yesu, uwatembelee watoto wako, naomba ukawape moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya, moyo wa utii. Pasika pasakoromoka lipasika pasikaramoka moka moka lipatantoromoko, ukawape moyo mpya, moyo wa ujasiri, moyo wa utii, ukauweke ndani ya baba huyo, ukaupande ndani ya mama huyo, ukaupande ndani ya kijana huyo, ukaupande ndani ya binti huyo. Pokea moyo wa utii, pokea moyo wa ujasiri, pokea moyo wa upendo, pokea moyo wa unyenyekevu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea. Ramasikaramakatantulomokoti ripasakaramakatakasakoromokota. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna ambao wanapokea katika muda na saa hii, kuna ambao wamepokea katika muda na saa hii, wanaokubali. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi nikubalie nikuletea wagonjwa wote ambao amekuja na magonjwa tofauti, magonjwa ambayo amewatesa. Kuna ambao wana vivimbe, kuna ambao wana vidonda vya tumbo, kuna ambao wanasumbuliwa na estoma, kuna ambao wanasumbuliwa na asma, kuna ambao wanasumbuliwa na presha, kuna ambao mtoto anasumbuliwa na kifafa. Angalia mama yake ameweka mkono juu yake. Angalia baba yule ambaye anasumbuliwa na kifafa tena. Angalia yule ambao kijana tena anasumbuliwa na kifafa, pepo ya kifafa. Bwana Yesu, wewe ndio ulianzisha kuiporomosha, wewe ndio ulianzisha kuiteketeza, ambao naamini kama wewe damu yake inaweza. Bwana, katika muda na saa hii, angalia alikuwa anaanguka mara mbili, akanaanguka mara tatu kwa siku, au anapita wiki anaanguka tena inarudia tena. Ninaomba ukaiangamize pepo hiyo Bwana, pepo hiyo Bwana, ukampe afya mtoto wako, kijana wako, tuliza mwili wake, tengeneza mwili wake, tengeneza afya yake, tengeneza upya mtoto ya mchanga Bwana. Angalia binti huyo, angalia kijana huyo, angalia baba huyo ambaye anateswa na pepo, anateswa na pepo ya kifafa, kifafa. Bwana, ninaoita damu yako, damu ya utagaso, damu ya kuteketeza. Rimasakoromoka. I command you Jesus, Jesus, I command you my life, I command you my life. Ponda na ukakanyage, ponda na ukakanyage, achilia shetani na ukasikie muda na saa hii. Achilia kijana huyo, achilia baba huyo, achilia mtoto huyo ameteseka muda na muda mrefu, ambaye imeebuka, ambaye imeebuka, hakuwa nayo Bwana, ukateketeze shetani akarudia ipotoka. Achilia kijana huyo, achilia baba huyo, achilia binti huyo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Shetani ni lazima kufe. Asante Bwana Yesu, asante kwa watoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana. Ninaukabidhi wanaoteseka na makansa, ambao ni makansa katika maziwa kizazi, katika vipande vya mwili, katika viungo vya mwili, katika muda na saa hii, ambao ameambiwa hawataishi tena hata mwezi, ambao ameambiwa wataishi katika hata mwaka. Bwana Yesu, ninajua kuishi ni kwako. Wewe ndio uliweka afya ndani ya binadamu. Wewe ndiyo ulio na afya ya binadamu, uliweka viungo ndani ya binadamu. Ninaomba katika muda na saa hii Bwana Yesu, mama ameshika ziwa, ambaye ameshika katika kizazi, ambaye ameshika mahali kichwani, mgongoni, mahali popote ambapo kuna kansa, ambapo katika muda na saa hii Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya wenye kansa, ninaomba kwa ajili ya walio na kansa muda na saa hii, waliotuma mahitaji wakilia, Wakitegemea msaada utoka kwako Bwana. Nawe Yesu, hakuna aliyokuja mbele zako akaaibika. Bwana, ninajua kansa sio kitu mbele ya uso wako. Ninajua kansa sio kitu mbele ya damu yako Bwana. Achilia damu yake ikadondoke, ikamdondokee baba huyo, ikamdondokee binti huyo, ikamdondokee kijana yule. Vigonjwa, vidonda vya kansa vikauke. Nina masikoromoka rimakasikaramoka maka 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 mokotara makatakasa koromokota. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninakausha kwa damu ya Yesu vidonda vya kansa, vidonda vya kansa ninakausha kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Angalia mama ameshika mahala ambapo katika mguu wake ambapo tena kuna kidonda cha kansa, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ramasika ramakasika rimakasika, ninafuta kwa damu ya Yesu. Angalia Bwana Yesu, tembelea watoto wako wa kiume na kike wanaoteseka na magonjwa ya kansa, magonjwa sugu, magonjwa sugu, uwatarama tantoroko taka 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 tirikatata, futa na ukateketeze kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe unaitwa Adonai, unaitwa Adonai, unaitwa Shaddai. Wewe ndio mtakatifu, wewe ndio mtakatifu, wewe ndio msaada wetu. Angamiza Jehova. Na wengine wanaosumbuliwa na ukimwi, wanasumbuliwa na ukimwi, ukimwi tena na madonda ya tumbo. Bwana Yesu kaguse ukimwi ambaye amamasikarapantanturomokota riparatantarakatantu. Safisha damu ya mtoto wako, mtoto kijana wako, binti wako Bwana, kwa uwezo wa daramasikaраmakata ripatanturomokota, ukimwi unatoweka, ukimwi unatoweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Ninawaweka wajawazito, ninaweka wanaitwa makahaba wote Bwana Yesu mikononi mwako, ambao wameshika tumbo zao. Geuza mikono yao, isiwe mikono yao tena, lakini geuke kwa mikono yako Bwana Yesu. Wewe ndiyo muumbaji. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umeshafungua, asante na kwa wale utaenda ufungua tena. Utukufu na heshima itazidi kurudilia. Shukurani zote ni za kwako bila upunguza. Nami niko chini ya miguu yako, ewe mtakatifu, ewe mtakatifu. Endelea kugusa watoto wako, endelea kuwagusa watasa, endelea kunyosha mkono wako juu yao, endelea kufungua kizazi chao kwa uwezo wa jina lako. O masamara tantara makasa koromoka riparamatata siko. Asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya walio wajawazito ambao waliwahi promosha mimba, ambao hawajawahi promosha mimba, lakini waliwaambiwa kama mimi nataka promoka. Wengine wameambiwa na wengine waisha promosha mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne kadhalika. Lakini Yesu, ninaomba katika mimba hii ambayo iko nayo mtoto kizazi iko ndani ya mama huyo, Bwana ni mtoto wako. Shetani akafute, shetani akafute, akaondoe ambayo mipango yake yote. Ninafunga kaburi katika jina lako Bwana Yesu. Ninaomba ulisema hakuna mimba itakapopromoka. Ninanyunyuzia muda na saa hii Bwana, ninanyunyuzia chumvi ndani ya maji ikekuwa ramasiko titarakata roko tarikata koroko tikarikata bariki barabasa koromoko tikarakasaka. Shetani akatoweke, achilie mama huyo, achilie binti huyo, achilie mahali hapo. Ninavunja na kuteketeza, naweka bahari ne kubwa, ninaweka utenganisho na wewe shetani. Mtoto huyo sio wa kwako, mtoto huyo sio wa kwako. Ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Namfunika kwa damu ya Yesu, nafunika kiumbe hicho kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nafunika mjamzito huyo kutoka pande ine. Bwana, uliowasaidia wengine ukawapa watoto, ukawaonesha utukufu, ukaondoa upromosho, na hao wengine wanakutegemea waje wakutukuza, wakurudishie shukurani zote zitarudilia wewe. Asante Mungu, Wajalie neema wenye ndoa, walio wenye uchumi na wachumba na wengine Bwana, wahitaji amani kazini, wahitaji amani Bwana, wasaidie wanaosafiri. Tazama waliosafiri Bwana Yesu kutoka mataifa tofauti, ninafunika safari yao kwa damu yako Yesu Mesia. Ninafuta yote shetani aliyoandaa mbele zao, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nanyunyuzia Bwana Yesu alivyotembea navyo mahali popote atapokanyaga. Yesu kakwe pamoja nao, ukawaangazie, ukawalinde wanapotoka na wanapoingia, kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Utukufu na heshima ni vyako. Asante na kwa yale yote ambayo sijataja, ukayakamilishe Bwana, unayafahamu. Nami utukufu na heshima, shukrani zote ni zako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba
Inasafisha.
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi Mwenyezi Mungu akubariki nakutakia wakati mwema. Tutazidi tarehe 21 mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini mahali popote una uwezo wa kutuma hitaji yako. Tuko pamoja katika maombi usiku na mchana, tuko pamoja. Sijakuacha, tuko pamoja, tuzidi kuombeana. Asante, ubarikiwe. Lakini mimi na wewe tuzidi kujua kwamba hapa duniani hakuna makao ya kudumu. Kwa hiyo tuzidi kujijengea nyumba mbinguni. Tujijengee nyumba mbinguni, na tukumbuke kila mara juu ya maisha yetu, juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi, tutaogopa dhambi. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda pia. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Kwa heri.